Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Kama kawaida ya Ijumaa ya kila mwisho wa mwezi wa mwandamo huwa panasomwa An-Nasaihu Diniya, kitabu cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal-Ibad Sayyidina al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddadi radhiyallahu anhu wa rahimahu wa nafa'ana bih. Leo tuko katika mlango wa mabhathul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, kwa mlango wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Wa'lamu ma'ashara al-ikhwani, jueni mkusanyiko wa ndugu, ja'alana Allahu wa iyyakum min al-qawwamina bil qist, atujalie sisi Mwenyezi Mungu na nyinyi katika wenye kusimama kwa uadilifu, al-amirina bih, wenye kuamrisha huo uadilifu. Anna al-amra bil ma'rufi, kwamba kuamrisha mema, wanahi anil munkari, na kukataza maovu, min a'dhami sha'airi dini, ni katika jambo lilokuwa kubwa mno katika utangavu wa dini. Manake pakiwa pahala kuna amrishwa mema na kukatazwa maovu, panajulisha hapo pahala kwamba kuna dini hapo, ndio maana yake. Wa ahamma almuhimmati ala almu'minina, na ndio katika mambo muhimu mno, katika mambo yaliokuwa muhimu juu ya waumini, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Waqad amara Allahu bidhalika fi kitabihi wa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na hakika ameamrisha Mwenyezi Mungu kwa hilo katika kitabu chake na kwa kupitia ulimi wa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hatha alaihi, na akahimiza, wa raghaba fihi, anakaraghibisha ili watu wapende kufanya hivyo. Washaddada fi tarkihi, atia mikazo juu ya kuacha kuamrisha mema kukataza maovu. Faqala ta'ala, basi akasema Mwenyezi Mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattakum minkum ummatun yad'una lil khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wattakum minkum umma, na uwe manake na papatikane katika nyinyi ummatun, manake jamaa, yad'una lil khairi, manake wawe katika nyinyi jamaa yad'una lil khairi, wanalingania juu ya khairi, wayamuruna bil ma'rufi, wanaamrisha mema, wanhauna lil munkari, wanakataza maovu, wa ulaika, na hao we humul muflihun, wao ni wenye kunadi saada, manake wenye kufaulu, wenye kufuzu. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi umma bora, ukhrijat linnasi, uliotolewa kwa watu, taamuruna bil ma'rufi, mnaamrishana mema, tanhauna lil munkari, na mnakatazana maovu, watuminuna billahi, na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Mnaamrisha mema, mnakataza maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, walmu'minuna walmu'minat, waumini na waumini wanaume na waumini wanawake, baadhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni vipenzi kwa baadhi, yaamuruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkari, wanakatazana maovu, wayuqimuna salah, wanasimamisha swala, wayutuna zakah, wanatoa zaka, wayuti'una Allah wa rasulahu, wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ulaika, hawe sayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu atawarahamu hao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, azizun, ni mshindi mwenye nguvu, hakimun, mwenye kuweka kila kitu mahala pake.
Ndio maana hakimu, kila kitu ankiweka pahala pake. Sio kaona katika uumbaji wake kuna kitu labda akakosea, hajakosea, kila kitu kaweka pahala pake. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa ambao wamekufuru katika ukoo wa Bani Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kupitia ulimi wa Nabiullahi Daud na Nabiullahi Isa ibn Maryam, ala nabina wa alihima wa alihim afdalu salatu wassalam. Hawa manabii wawili hawa waliwaapiza umma wao. Hawa wote ni Banu Israila kwa kutokusikia na ubishi wao na kuendea kinyume mitume yao, basi wakaapizwa, wakalaaniwa. Sababu dhalika, na hilo sio kama basi tu wamewapiza tu kwa hasira zao, hapana. Dhalika, na hilo, bima, kwa lile ambalo asau, wameasi wao, wakanu yatadu, na walikuwa wanachupa mipaka. Nini ilikuwa? Kanu, walikuwa la yatanahuna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani na munkar walikuwa wakiufanya. Labisa ma kanu yafalun, uovu ulioje! Ni uovu wa jambo walikuwa wao wanalifanya, huo ndio uovu ulioje. Pahala katika mji watu wakifanya maovu, watu wakanyamazana, wakanyamaziana, wakaonana mahali kuambizana, basi ndio inapokuja kutokea balaa. Hapa sisi sasa hivi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hajauapiza umma huu, wala hakuwa kutaka kuwapiza, bali kila wakati akiwaombea Mungu umma huu, kila wakati anauombea umma huu khairi, na kufufuliwa kwake pia atakuwa anautetea umma huu. Kwa hivyo umma huu mafurudhi ulikuwa wakae vizuri, wakae na istikama, lakini sasa yale mabaya yote yaliyopita kwenye umma za nyuma yamebebwa na umma huu. Kule Bani Israila kulikuwa kuna wanawake ndio wamekalia mbele, wale wanaume wale wanaonea haya wale wanawake wao. Ndio mambo yaliokuwa kusema wanawake wako mbele, wao ndio wanajua kuendesha, wanajua kupanga mambo. Mwanamume ndio kama yeye ndio aongozwe. Mambo ya liwati ndio yamepamba moto. Kila maasia, dhulma iko nje nje, mwenye haki haipati haki, yeye ndio atakayesumbuliwa, ajute kwa nini mimi nimekwenda kushtaki. Kwa hivyo mambo kama haya, dhulma kama hizi, munkar kama huu unafanyika, iko mingi hii munkar, wakinyamaza watu, basi Mwenyezi Mungu atapitisha bakora yake, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo hii kuamrishana mema na kukatazana maovu ndio salama yetu hii. Lazima patikane watu wafanye kazi, na hii sio mpaka mtu awe mwanachuoni, awe kadhi, awe mufti. Wewe tu yoyote kauona munkar, kazi yake yeye anatakiwa kuondosha. Anaona watu hawa wanaacha kufanya mambo mema, anawaamrisha, kama tutakavyosikia hadithi hapa. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man raa minkum munkaran, yoyote katika nyinyi atakayeona munkar, falyughayyirhu biyadi, aondoshe kwa mkono wake. Na hii anayeweza ni mtawala. Pala panafanya munkar, kuna disco, kuna ulevi, si hatuwezi kuondosha sisi. Mtawala yeye ndo anaweza kuondosha kwa mkono wake. Hapa sitaki marufuku kulewa watu, hapa sitaki pachezo kamari, hapa sitaki pafanywe danguro, hapa watu wasitembee utupu hapa. Hiyo ni kazi ya kiongozi mkubwa. Lakini sisi tunyamaze kimya? Hatunyamaze kimya, itabidi tuseme. Tutasema mpaka itamfikia yeye, kama imemfikia sawa, haijamfikia, lakini sisi ule ujumbe tumeufikisha. Naam. Fa in lam yastati, akitoweza kwa mkono, fabilisanihi, basi aseme kwa ulimi. Ndio kama hivi tunavyosema sisi. Nashindwa hata kusema kwa ulimi, sema bora usimtukane tu mtu basi. Mwamrishe mtu mema, tumia lugha nzuri, kataze mtu mwovu kwa kutumia lugha nzuri. Fa ila yastati, akitoweza, fa biqalbihi, kwa moyo wake. Kuna watu wengi wanafanya upuzi humu. Sasa kila mmoja anamtizama, hataki kumwambia. Kuna vijana wengi humu wanavaa vidani humu. Sasa tujiulize, tunawaambia wale kwamba vidani nyinyi haifai kuvaa? Mimi sisemi kwa njia ya kujisifu. Leo mtu wa pili nimemkamata darajani pale kwenye kituo cha petroli. Kaja pale kavaa kanzu yake, imetia mafuta, mimi maliza yeye kwa nyuma yangu, nikamsubiri. Kavaa kidani kile cha silver bana. Nikamwambia akhi bana, samahani sana bana. Unajua Mtume za salam amemlani mwanamume anayejifananisha na anavaa kivazi cha mwanamke.
Na mwanamke anayevaa kivazi cha mwanamume. Unajua Mtume sallam anasema laanallahu rajula labisa libsata almar'ati wal mar'ata labisat libsata alrajuli. Mwenyezi Mungu ima anatoa habari Mtume sallam, itakuwa kwamba Mwenyezi Mungu amemlani mwanamume anayevaa kivazi cha mwanamke na amemlani mwanamke anayevaa kivazi cha mwanamume. Ima anapisa mwenyewe sawa sawa, itakuwa inshai. Mungu amlani mwanamume anayevaa kivazi cha mwanamke na Mungu amlani mwanamke anayevaa kivazi cha mwanamume. Basi alhamdulillah, akakivua pale pale. Akakivua kitu mfukoni, akamwambia asante bwana, shukrani. Basi mimi nilikuwa nayo. Naambia kosa la kwanza ni hilo. Kosa la pili, hii silva hii tumeharamishiwa sisi wanaume, hatuna namna ya kuivaa ila katika pete tu, tena mapete yasiwe mengi mikononi. Kwa hivyo mtu akifanya haya anafanya makosa mawili. Kwanza anavaa fedha ambayo imeharamishwa kwa mwanamume, anaivaa kwa wingi, kisha tena kivazi hichi hapa, hichi kidani avaa mwanamke, avae mwanamume. Lakini mmemtumilia lugha nzuri, maana kwa mtu mwingine anambia wewe namna gani, ina maana mimi mwanamke sasa sio? Lakini mmemtangulizia hadithi ya Mtume sallam. Na yeye mwenyewe kakiri huyo mmoja, na wa pili wa kwanza mmemkamata Empire. Na uzuri alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kumwambia tukavua. Wote wamevua, wametia mfukoni, anambia haramu, usichukue dhambi sio na maana. Hakuna kwamba dhambi zenye maana, anambia usibebe dhambi kila siku. Wewe unatembea na kidani. Sasa hivi vimejaa sana vijana wanavaa. Sasa tujiulize, tunawaambia au tunawatizama tu? Inatakiwa kila mmoja wetu asikubali. Hivi ndio tutakavyokwenda mpaka tutafaulu. Umeona mtu analewa, unambua kwa mtani mwako, mkamate. Eh bwana, mbona sisi zote bwana uko kazi unalewa bwana? Mwenyezi Mungu bwana na Mtume amemlani wewe kwenye kulewa bwana. Mbona unalewa? Mbona ushakuwa mtu mzima, kwa nini uachi? Basi akishajua tu fulani mimi yule kiniona mimi, basi atajirekebisha tu. Kivile atajirekebisha. Sote tuna msimamo huo. Lakini hatuna. Mimi bwana, baada mimi silewi basi. Baada mimi sivai kidani basi. Itakuwaje bwana? Ndio hapo inapokuja bakora. Tusione yanayotokea ulimwenguni haya yanajitokeza tu labda mambo ya kisayansi, ni bakora bwana. Huko kulipozuka mtetemeko wa ardhi ni kwamba watu wanafanya mambo makubwa. Zinatengenezwa ala hizi. Hizi ala za kiume, kila balaa. Sifikiri watu wameonewa, hawajaonewa bwana. Atasema mwenzio akinyolewa wewe tia maji. Inaweza kutokea kokote, na tumesikia kwamba umepita mtikisiko umepita huko. Basi tutafute ushahidi kamili, tusitafute ushahidi. Tukatazane nini maovu, tuamrishane mema. Haya ndio yatakayotuletea salama sisi. Tayib. Fa in lam yastatifa biqalbi, akitoweza kwa moyo wake, wadhalika adhafu liman, na hilo ndio udhaifu wa imani. Wewe ukawa moyo wako tunachukia, huwezi kuondosha kwa mkono, huwezi kusema, basi ndio ni imani dhaifu kweli kweli. Hii adhafu ni ismu tafdhil, ismu naam, ndio mwenye udhaifu mno wa imani, kwa sababu ya kunyamaza kwake, hawezi kusema, hawezi kuondosha kutumia mkono wake. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, buru bil ma'ruf wanhau 'anil munkar, amrisheni mema na katazeni maovu. Kabla an tad'u, kabla mjaomba Mungu, fala yustajabu lakum, wala msijibi mkiomba. Watu kama amrishani mema hawakatazani maovu, alafu kuja kuona mambo yamebadilika, wakamwelekea Mwenyezi Mungu kumuomba Mwenyezi Mungu atawajibu. Kwa nini kuacha mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka afanywe, na kwa nini kualeta mambo ambayo Mwenyezi Mungu ayakataza alafu akanyamaza? Tayib. Wa qabla an tastaghfiru fala yughfaru lakum, na kabla hamjaleta kutaka mtaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu mkaleta istighfari, ikawa Mwenyezi Mungu asiwasamehe, msisamehewe. Mwenyezi Mungu asitujalie. Kwa hivyo tuamrishane mema na tukatazane maovu. Innal amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari la yadfa'u rizqa. Kuamrisha mema, kukataza maovu hayazuii riziki bana. Sio kaona mimi nikisema hivi nitakuja kuharibikiwa, nitakatikiwa hivi, nitakuwa tena nitakosa tonge yangu. Amrisha mema, ukataza maovu ukiwa unaweza, unaona. Wala yuqarribu ajala, wala haikurubishi ajali. Ukaona labda nitakuja kukamatwa, nifungwe, niuawe, ukaona muda wangu utakwisha mimi nikijitia mbele mbele mambo haya. Wewe jadili nasa bil hikmati wal mau'izati hasana, jadiliana na watu kwa hikma na mawaidha yalikuwa mazuri, basi na kumtukana mtu.
Wa anna al-ahbara, na kwamba wale wanachuoni wale min al-yahudi wa kiyahudi, waruhbana, na wale wacha Mungu waliofanya ibada wale min an-nasara wa kinasara, lamma taraku al-amra bil ma'ruf wan nahya anil munkari, zama walipoacha kuamrisha mema na kukatazana maovu, la'anahumullahu ala lisani anbiyahim, Mwenyezi Mungu aliwalani kupitia katika ndimi za manabii wao. Manabii wao waliwaapiza wale kwa kuacha kufanya mambo hayo. Wameacha mitume wao tu wafanya kazi peke yao. Wale washapewa elimu wanazuoni wa Kiyahudi wamenyamaza, wafanya istizai. Unaona hii kazi yetu sisi. Na wale wamejitenga wa ruhbani, wamekaa wanafanya utawa wao, hawataki kuoa nini, alafu wanaona kuna uchafu, haiwezekani. Lazima watu waamrishane mema, wanakatazane maovu. Thumma ummu bilbalai, kisha ikaenezwa balaa kwa wote wale wanazuoni wa Kiyahudi, wale waruhmani wanaofanya ibada, wale waliojitenga, wote watawa. Ilipokuja laana iliwapata wote, haijachagua. Hatari kubwa. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi akasema, afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultani jairi. Afdalu jihadi, bora zaidi ya jihadi, kalimatu haqqin, kilima cha haki, inda sultanin jairin, kwa sultani mtawala aliyekuwa jeuri. Kwamba kilima cha kweli bwana, bwana wewe mbona umekuwa dhalimu wewe? Mbona unaacha panafanyika uchafu pale kadha, pate la mbali ukamatwe ukanyongwe, nini, lakini umemwogopa Mwenyezi Mungu, umemtanguliza Mwenyezi. Na watu wako waliofanya hivi, unaona wazuoni wangapi wamepotezwa kwa kusema kama hivi, wameuawa. Sio siri ndani ya ulimwengu ambayo inajulikana tarehe. Waswila salatullahi alayhi, Mtume sallallahu ameulizwa, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na hali zake, an khairi nasi, mtu aliyekuwa mbora wa watu. Faqala, akasema atqahum lirabbi, mchaji wao zaidi kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa. Wa awsaluhum lirahimi, na ule mwenye kuunga wao zaidi kuunga zao, kuunga udugu. Wa amuruhum bil ma'ruf, na ule mwenye kuamrisha wao kuamrisha mema. Wa anhahum anil munkari, na mwenye kukataza wao kukataza maovu. Huyo ndo mbora wa watu. Wa balagha, na inatufikia sisi, anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mtukufu, adhaba qaryatan fiha 18,000, amekiadhibu kitongoji au kijiji ndani yake kuna watu 18,000. Amaluhum ka amali al-anbiya, amali zao ilikuwa kama manabii, watu wema. Ghaira, isipokuwa annahum, hakika wao, kanu la yadhabuna lillahi, walikuwa waghadhibiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yakifanya machafu hata habari hawana. Watu wanatembea utupu, wana habari wao. Unalewa watu wanalevi kila pala pombe, ana habari. Kila maasi wao bukhari, lakini wao wana wako juu kiamali kama manabii. Umepigwa mfano. Faqad tabayyana, basi hakika imedhihiri, watadhaha, na imekaa wazi, anna al-amra bil ma'rufi, kwamba kuamrisha mema, wa nahyi anil munkari, na kukataza maovu, la rukhsata li ahadin fi tarkihima, hakuna ruhusa kwa yoyote kuacha mambo mawili haya, inda alqudrati wal imkan, wakati wa kuweza na kumkinika. Unaona, ikutajwa kwa mwanachuoni ana yoyote ambaye inamkinika kwake akaweza kuamrisha mema, kukataza maovu, kisha asifanye, ana ruhusa, lazima afanye dawa hii, alinganie watu kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa anna man adaa dhalika, na kwamba mwenye kupoteza hilo, watasahala fiha, akawacha na kupuza, wa huwa mutahawinun bihaqillah, basi huyo mwenye kudharau haki ya Mwenyezi Mungu, kupuza. Wa ghaira muadhimin lihurmati, na pia hakuwa mwenye kuadhimisha mambo ya heshima Mwenyezi Mungu kama yambaghi, kama inavyotakikana. Wakad dhaufa imanuhu, imani yake imedhoofika. Wa qalla min Allahi khawfuhu, na imekuwa chache kwa Mwenyezi Mungu hofu yake. Wa hayauhu, na haya yake, hamuogopi Mwenyezi Mungu wala hamuonei haya Mwenyezi Mungu. Fa in kana sukutuhu raghbatan fi dunya, ikiwa kunyamaza kwake anaona mambo yanafanyika kwa sababu yeye anaipenda dunia. Wa tamaan fi jahi wal mali, anatamaa na cheo na mali. Wa yakhsha annahu idha amara au naha saqatat manzilatuhu, aka sasa anachelea, anahofia mimi nikiamrisha watu mema nikataza watu maovu, daraja yangu mimi itashuka, sasa itakuwa mpuzi kweli kweli kwa watu katika hii dunia hii. Naamrisha watu mema, watasema ah, najitia nani mimi? Daraja yako itashuka. Wa dhaufa jahu, na cheo chake kitadhoofika. Jaha yake, cheo chake, inda man amarahu, kwa yule ambaye alimwamrisha.
Umemwamrisha yule, alafu anaenda tayari yule amekuwa ananiamrisha mimi siku hizi akiniona ananiambia mimi bana boss swali. Sasa hana maana hata kidogo, yeye mwenyewe kwanza nyumbani kwake katizama. Sasa unaona hata kuvunja heshima yako na daraja yako itashuka. Sasa unaogopa, unaona usiseme bora. Ndio anasema haya maneno Imam Haddad radhiallahu anhu. Wadhaufa jau, na cheo chake kitadhoofika, inda man amara, kwa yule ambaye amemamrisha au nahawa amemkataza, min aluswati, katika wale wenye kufanya maasi, wadhalama, na wale madhalimu. Kuna watu kufanya maasi na kuna watu midhalimu, wanadhulumu watu. Dhulma zimekuwa nyingi sana. Kesi mahakamani kila siku kuhusu ardhi. Ardhi, watu wanachukua ardhi kama kwamba ni kitu ambacho mimi nitachukua mpata mpatae. Na ardhi Mtume na salam katishia sana, sasa wenye kuchukua kipande cha shubiri moja tu kwenye ardhi, mtu atatwikwa nacho shingoni kama cheni vile. Hali ya kuwa ardhi ile mpaka kwenda chini, ardhi ya saba atatwikwa nayo shingoni, hali ya kuwa imegeuka kuwa ni moto. Maneno yetu Al-Allama Sayyid Muhammad Bidhi rahmatullah alayhi anasema hiyo ni shubiri moja. Je, eka? Anasema na hilo eka pia atatishwa nalo kwenye shingo yake, atalibeba. Eka ikiwa moja, mbili, tatu, atakaa atabebwa shingoni, atazibeba. Sasa tu kila mtu anajua mtu ardhi yake sehemu hii hapa, alafu anachukua na mwenziwe, anajua hapa hata kesi ikienda hakuna chochote. Shajamini sio? Kwa hivyo watu wajue hii dhulma hii. Mtume akatuambia salama, inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, hakika dhulma ni visa siku ya kiyama. Mtu atakuwa yumo ndani ya visa vingi siku ya kiyama kwa sababu ya dhulma. Kwa hivyo dhulma ni kitu balaa kweli kweli. Basi mtu huyu faqad adhuma ithmu, dhambi zake zimekuwa kubwa. Wa ta'arradha bisukutihi lisukhti rabbihi wa maqtihi, itakuwa amejiingiza kwa sababu kunyamaza kwake katika hasira za Mwenyezi Mungu na hasira zake Mwenyezi Mungu mwenyewe, ghadhabu zake. Fama idha sakata anil amri wan nahyi liilmihi, ama kinyamaza kuamrisha mema na kukataza maovu kwa kujua kwake, annahu hakika hali na shani, yahsulu lahu, itapatikana kwake, idha amara, pindi akiamrisha, au naha, au akikataza, itapatikana nini? Makruhun fi nafsi, jambo la kuchukizwa maki katika nafsi yake, au malihi, au mali yake, itakuja kudhuriwa yeye au mali yake. Fakad yajuzu lahu, basi najuzu kwake asukutu, kunyamaza, idha tahaqqaqa dhalika, likithibiti jambo hilo. Wa kana almakruhu alladhi yahsulu lahu, na ikawa lile jambo la makruhu lile la kuchukiza lile ambalo litapatikana kwa mtu huyo, shadidan, itakuwa jambo make zito. Walahu waqa'un dhahiru, na itakuwa tena imemwathiri sana huyu mtu kwa sababu ya kukataza kwake au kuamrisha kwake mema, akapatwa na mambo mazito amempata, imetoka kwa wale ambao akakataza au ameamrisha. Walau amara, lau ameamrisha, wanaha maa dhalika, akakataza pamoja na hayo. Kwa hali kama hiyo, anajua mimi ninaamrisha, lakini nitapatwa na jambo mimi, tanikera huyu katika mali yangu au katika nafsi yangu. Kana lahu ajrun adhim, atakuwa na malipo makubwa, atakuwa na thawabu nyingi, wa thawabu jazil, thawabu nyingi. Wa kana dhalika minhu dalilan ala mahabbatillah, na itakuwa hiyo kwake ndio dalili kwamba anampenda Mwenyezi Mungu, wa itharu, na kwamba yeye anamfadhilisha Mwenyezi Mungu ala nafsi, kuliko nafsi yake, kwa mtanguliza Mungu mbele. Wa ala nihayati hisi ala nusratihi lidinihi, na itakuwa ni mwisho wa pupa la nusra yake kuinusuru dini yake. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mtukufu, wa amuru bil ma'rufi, amrisha mema, wanha anil munkari, na kataze maovu, wasbir ala ma asabaka, na subiri kwa yale ambayo yamekupata, inna dhalika min azmi al umur, hakika hiyo ni katika mambo ambayo yalikuwa mazito, anatakiwa mtu awe amepania na amejifunga kweli kweli, ameamua. Nafikiri hapa tutakomea inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuamrishane mema na tukatazane maovu, tusisubiri mpaka likatujia balaa, na kama tulivyosikia hapa itakuwa hakuna tena kujibiwa. Tukiomba istighfari Mwenyezi Mungu atusamehe. Kama hadithi nyingine Mtume sallam akasema, anasema la ta'murunna bil ma'rufi, Mtume sallam anasema wallahi mtaamrishana mema, wala tanhawunna 'anil munkari, na wallahi mtakatazana maovu, au la yusallitanna Allahu shirarakum, au Mwenyezi Mungu atasalitisha kwenu watu waovu wale ndio wanakuongozeni nyinyi, ndio viongozi wenu, watu waovu mijeuri wakuongozeni. Thumma yadu khiyarukum, kisha waombe wale mnajua hawa mangwengwe, watu wema, masharifu, mawalii, nani waombe.
Fala yustajabu lahum, wala sijibiwe dua. Sababu nini? Kwamba watu hawataki kuamrishana mema na kukatazana maovu. Basi Mwenyezi Mungu atuafikie tuamrishane mema na tukatazane maovu, na tukiamrishana watu wanaoamrishwa iwaathiri na wanaokatazwa pia iwaathiri, wafuate wanaoamrishwa na wakatazike wale wanaokatazwa. Wallahu rasulu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.